Kuelekea katika hamasa vipi?
Hamasa kama kawaida, hamasa zitafanyika kama kawaida. Hamasa kama zilivyoanza leo zimeenda Morogoro. Leo wengine tulienda, umeelewa, tumewasindikiza wenzetu wameenda Morogoro. Waliopata nafasi wamefanya nini? Wamekwenda. Tuliokosa tumefanya nini? Tumerudi. Ni vitu vya kawaida, lakini nashangaa kuna baadhi ya mashabiki wenzetu wa Simba mpaka walikuwa wanawaombea wenzao mambo mabaya. Yaani ule ni ujinga. Na mtu Ahmed Ally ameshakwambia, yani alishatanguliza kabisa kwamba jamani, tiketi usafiri ni bure, vaa jezi yako, lakini muwai, ila ukikosa niona vitu vya kawaida. Hii ni kama sherehe. Kwenye sherehe ukikosa chakula usilalamike. Yaani mtu analalamika utafikiri labda akachangia kitu fulani afu kanyimwa kwenda. Ni vitu vya ajabu. Yaani kikubwa sasa hivi tunachotakiwa na Simba tu focus katika kuwaombea dua wachezaji wetu ili waweze kuperform katika viwango vyao vile vile walivyotoka navyo kwenye vilabu vyao. Sio kukaa kufocus kwenye visherehe vidogo vidogo, ukikosa uanze kuomba omba maneno ajabu. Mwingine anakuambia usiendi Simba Day. Sasa usipoenda Simba Day unamkomoa nani? Umeelewa?
Huwa haileti afya.
Yaani haileti afya. Sasa Simba Day, yani wewe kwenda kwa Simba Day kutokwenda Simba Day inahusiana nini na safari ya leo wewe kukosa tiketi ya kwenda leo kule? 13,000 umeshindwa kujilipia. Kama ulikuwa hutaki bugza, ungebaki nyumbani kama Jibia alivyobaki. Mimi nilishaiona ile kitabu. Nilijua kabisa kwamba hii ishawe kwa bure. Na bewa zenyewe ni nne. Umeelewa? Kila bewa moja mimi nilikagua nikaangalia inabeba watu wangapi? Watu 80. Maana yake ni watu 320. Watu wa Simba watu 320 mkoa wa Dar es Salaam. Yaani ni sasa umechukua kiroba cha sukari hapo umeenda ukitia wapi? Baharini. Hapo unataka ubadilishe ladha ya chumvi. Kwa mimi kama mimi na mwanangu Mr. Salum Paka wa tawi la Unstoppable. Fikiri saa Kitego. Yaani tuliona tukawasiliana, bwana waacheni vijana waende. Sisi kama wana Unstoppable kuna shughuli zingine za tawi tutakuwa tuzifanye. Tunaendelea na sajili hapa za CRDB kusajili kadi za mashabiki. Lakini leo mtu eti kakosa kwenda tayari wewe umeshindwa kujiongeza wewe mwenyewe. Umeelewa? Wewe kama kweli ulikuwa unataka kwenda ile hamasa, unataka kwenda kuisupport Simba, nani wewe ulikuwa you are needed to buy your ticket. Sio kutegemea tiketi za Simba. Tiketi za Simba watu 320, kuna wana Simba wangapi mkoa wa Dar es Salaam? Umeelewa? Kwa hiyo wewe utakuwa ujiongeze. Sasa mtu wamemzuia Ahmed Ally mara sijui nini kelele, wengine wanasema mambo mabaya kuhusu Ahmed Ally. It is not fair. Yani sikupenda hii kitu. Yani nawaambia wana Simba waachane na hii biashara. Na yule jamaa aliyosema kwamba oh mister hatutaenda Simba Day, yeye asiende, uwanja ule utajaa. Watu wanatoka Mozambiki, watu wanatoka Zambia, watu wanatoka Malawi wanakuja kwenye Simba Day. Wewe mtu mmoja watu wawili mkisusa kwenda kwenye Simba Day itasaidia nini? Alafu mwana Simba gani? Mwana Simba gani yani uisuse timu yako? Yaani ni sawa sawa na baba anayetoa hela ya chakula nyumbani kwake hapo anasusa chakula. Huyu ni baba, huyu akili hana. Yaani wewe uisuse Simba yako eti kwa sababu umenyimwa tiketi, umekosa tiketi. Sio umenyimwa, umekosa tiketi. Yaani wamepata wana Simba wenzio. Kwani alienda pale ni mwana Yanga au mwana Azam au Pamba au JKT? Ni mwana Simba. Kwa hiyo akienda mwana Simba wewe unatakiwa wewe ufanye nini? Yaani ubless kwamba mwana Simba mwenzio aende kwa amani, swala lile jambo lile liende nini? Sikuna watu wametoa magari yao wameenda. Umeelewa? Yaani ndio vitu kama hivyo. Wewe umekosa ile saa 12, ungetoa 13,000 yako ukakata saa 3 ukaenda ungewakuta tu Morogoro. Unaenda nao Mikumi. Lakini mtu anaongea maneno chungu mzima, yani anamaliza. Tena kuna mwamba mmoja anakujaga mpaka kwenye tawi langu hapa, nitamsema sana na asiponisikia nitamfukuza hapa asifike. Yaani ni vitu vya ajabu. Umeelewa? Hatuwezi tukazuia Simba yetu. Na wana Simba msikae mkawasikiliza watu kama hawa. Hichi ni kipindi cha kuleta umoja. Bosi anataka umoja. Umoja ni nguvu. Simba nguvu moja. Sasa Simba nguvu moja inatokea wapi kama ikiwa wewe wenzao wamepata tiketi wameenda, wewe huku tayari eti Ahmed Ally auze tiketi au Chiku auze tiketi? Wana njia gani wale? Watu wanalipwa mishahara mikubwa auze tiketi. Tiketi ya 13,000, Ahmed Ally auze tiketi ya 13,000. Ahmed Ally ananunua mpaka jezi anawapa watu. Ahmed Ally ananunua tiketi za 5,000 zile za uwanjani, ananunua zile. Sisi alikuwa anatuulia mpaka tiketi 60 mpaka 100. Anatuletea tawini hapa. Leo eti Ahmed Ally eti tiketi 320, Ahmed Ally achukue tiketi 50 auze hapa tena. Wewe umeona wapi? Sasa hii sikutaka kumchafua tu msemaji wetu. Lile ni semaji kubwa. Alafu mbaya zaidi alivyoingia ndani akaona da, kwanza ngoja nikawafariji wapenzi. Akatoka anakuja kuwafariji watu. Umeelewa? Hapa ndo ujue kwamba Ahmed Ally ni msemaji wa aina gani. Ahmed Ally ni zaidi ya msemaji. Umeelewa? Ni mwana Simba. Umeelewa?
Kwa hiyo hichi kitu mimi sijakipenda, na wana Simba wanatakiwa wasimsikilize, wasiwasikilize hawa watu wapumbavu wanaongea vitu vya kijingajinga kwenye media hizi kwa kuichafua Simba yetu. Waliokwenda kule ni wana Simba na tuliokosa wana Simba. Wote Simba nguvu moja. Si haya, giza lishaingia haya tu. Wale waliokwenda na wasiokwenda hapa, sasa hivi tukichanganyika hapa utamjua nani ajaenda. Umeelewa? Kwa ni vitu vya kawaida, kile ni kitu cha hamasa tu cha mara moja. Mnaenda mnarudi, tunaendelea na hamasa zetu. Tarehe 3 njoo uwanjani kama wewe unaipenda Simba Day, unaipenda Simba yako. Ile ndo kilele. Njoo kufanya hamasa, hamasa zitafanyika nyingi. Kuna bonanza Mwembe Yanga. Treni kama unamnayo, kuna treni ya Mwakembe, ingia mule panda kama hujawahi kupanda treni. Au ukitaka kupanda SGR, kata mle. Shilingi 13,000 kwenda 13 kurudi, wala usilale. Panda nenda, ukishafika Msafu tembea tembea, ikirudi ya saa 3 ile saa 4:30 panda tena rudi zako 26,000. Umefanya utalii. Umeelewa? Tayari utakuwa umeipanda SGR. Lakini sio lazima upande kwa ajili kwa tiketi bure za Simba. Na ukikosa unaanza kuongea vitu vibaya kwa Simba. Kile kitu mimi sikukipenda. Mimi kama GB 64. Sasa kama wakubwa wenyewe, wamba wenyewe, tunaoitetea Simba kila wakati, tunaoiangalia Simba kwa jicho la tatu. Ma-CIG wa Simba hatukupata tiketi. Wewe mtu mdogo mdogo hujapata tiketi, unaanza kulalamika. Si tungelalamika sisi tunaopiga kelele na Simba, tumeenda mpaka polisi, tumeingizwa mpaka jela kwa sababu ya Simba na hatukupata tiketi. Sasa wewe, who are you by the way? Kwa hiyo Simba ni kitu hichi kimoja, na siku ya Simba Day wote tunakwenda kuujaza uwanja, na ikiwezekana viwanja viwili. Tusifuate maneno ya yule mjinga mjinga aliongea ule ujinga. Yaani tususe Simba yetu eti kwa sababu kakosa tiketi ya kwenda wapi? Ya kwenda Mikumi. It is not fair.
Bwana Jibi, umeshakata tiketi ya Simba Day?
Mimi tayari. Mimi sio moja, mimi nina tiketi 4 mpaka sasa hivi. Yangu nimekata na zingine nishaletewa.
Ya shemeji.
Nazikusanya kwa ajili ya familia yangu na wanangu. Mimi ni mwanafamilia na wanangu. Umeelewa? Yaani mimi lazima nihakikishe nina tiketi 20 30 kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya wana. Umeelewa? Sikati tiketi peke yangu.
Bwana Mwamba Haji Manara hatujapata kupiga story. Mwamba karudi karejea sasa kwenye dimba lake.
Mwamba amerejea, lakini anatakiwa awe na uangalifu. Hii speed walokuja nayo watu sio ya kawaida. Hii miaka miwili aliyotoka yeye na hii huku tunakuelekea tofauti. Wasemaji wamebadilika. Kuanzia ubunifu, wasemaji wamebadilika. Kuanzia matendo, kuanzia maongezi, each and everything. Kila kitu kimebadilika. Kwa hiyo anatakiwa aje kwa utimamu maalum. Inatakiwa awatafute hawa kina Ahmed Ally, kina Ally Kamwe, wamweke chini wampe kozi. Serious mimi nakwambia. Usemaji umebadilika. Usemaji sasa hivi hamasa hazitakiwi ukae place. Place ile kipindi kile alikuwa anafanya Simba ilikuwa yenyewe inajifanyia hamasa.
Performance yake.
Performance ya Simba au performance ya Yanga ndio itakao kusababisha wewe. Lakini angalia Yanga pamoja na mazuri yote waliofanya, lakini angalia Ally Kamwe perform nani, usemaji wake, hamasa zake anazofanya, bado anatembea humu mpaka Alasi wapi wapi. Sasa Manara unaweza ukamtoa hapa kwa miguu mtembeze mpaka Buguruni mara hapo. Ally Kamwe anatembea, Ahmed Ally ana uwezo wa kutembea. Hawa ni vijana. Umri unawaruhusu, kazi na umri, kazi na afya. Hey, kazi na afya.
Kazi na afya.
Kazi na afya na kazi na elimu. Yaani hivyo vitu vitatu kama anavyo aje kwenye usemaji sasa hivi. Kazi na umri, kazi na afya, kazi na elimu. Umeelewa? Kama degree yako ya kunjunga njunga au una certificate zako, usemaji wa sasa hivi ni mgumu mno. Yaani ni mgumu vibaya mno. Unahitaji kwanza uwe na energy. Afya yako iwe bora. Ndio usemaji wa sasa hivi, kwa sababu hamasa sasa hivi ndo kama hivi. Umemwona Ahmed Ally? Hii wiki ya tatu sasa hivi Ahmed Ally hajapumzika. Anazurura, katoka Musoma, siku kenda Mara, siku kenda Mwanza, siku kenda wapi. Haya karudi sasa hivi ngoma Morogoro, Mikumi. Anatoka Mikumi huko anarudi. Pale Mikumi watu wametembea kwa miguu. Morogoro wote wamezunguka ile kwa miguu. Wanatoka pale wanapanda Costa wanakwenda, wanaingia Mikumi mle, wanazurura mle ndani. Wanafanya hamasa. Mara unacheza mpira kidogo kama msemaji. Umeelewa? Haya unarudi hapo. Hashimu Ibwe ukimwangalia na timu yake Azam, Hashimu Ibwe mpaka mazoezi anafanya, anapiga mpaka mipira. Umeona mziki huo? Angalia hawa sema haina wasemaji waliokuwepo hapo, muangalie na huyo Manara wako unamzungumzia. Hashimu Ibwe miaka mingapi? Ally Kamwe miaka mingapi? Ahmed Ally miaka mingapi? Wote hawa below 50, below 40. Umeelewa? Labda anaweza Masau Bwire, yule nani aloshuka daraja wala Mtibwa nani? Tobias Kifaru, wale ndo wenzie.
Lakini huko asiteremke kuna kina Jemedari Saidi JKT huko. Babu ni hatari. Umeelewa? Kwa hiyo asisubutu. Ukija Simba msaidizi wake yule Tobi, naye vile vile bwana mdogo miaka 33 si 34. Kwa hiyo ni damu changa, yani kuanzia wasemaji damu changa, wachezaji damu changa, ukienda mpaka viongozi wenyewe wale makocha wenyewe damu changa, mpaka bosi damu changa. Sio, umeelewa? Kwa hiyo ujio wa Manara bwana, mimi naona kabisa tayari kwanza wewe umeona sikaja kwa mbwembwe press kubwa na nini. Umesikia nini tangu afanye press? Kwani hakuna ya kuwazungumza? Yanga si inacheza South Africa, umesikia kaongea nini? Inawezekana washamtuliza babu, tulia. Huku kuna Ally Kamwe kwanza. Ally Kamwe kwanza ana degree nyingi. Umeelewa? Yule ni mwanahabari, amesomea habari na degree zake sio za kupepea. Yuko vizuri. Umeelewa? Kwa hiyo inawezekana akamtuliza, bwana tulia. Na pale akifika atakuwa tulia, apangiwe kazi na Ally Kamwe kwa sababu Ally Kamwe si ndo bosi wake. Ally Kamwe si ndo afisa habari pale. Yule ndo bosi, ndo mkurugenzi wa habari.
Sio Manara.
Ndo bosi wa Manara. Sasa anakuambia wewe Messi na bosi, yule ndo bosi wake. Umeelewa? Kwa hiyo ujio wake bwana sisi tumeupokea. Kuna vionjo tutavipata vile vya kuropoka ropoka, malalamiko. Sababu najua huu mwaka ni mwaka wa malalamiko kwao. Kwa hiyo kwa kurudi kwa Manara atasaidia kwenye kulalamika. Ally Kamwe kulalamika hawezi. Ally Kamwe mtu wa mpira kulalamika hawezi. Ila mlalamikaji kasharudi. Na huu ujio aliokuja nao na ujio aliokuja nao Boss Mo. Huu ni mwaka wa malalamiko kwao. Ajiandae tu na malalamiko. Lakini sio kwenye usemaji. Ajiandae kubeba TV na kuingia nazo TFF kwenda kulalamika.
Bwana, wiki hii ilikuwa na matukio mengi sana kwenye mchezo. Ubaya ubwela imetambaa kweli kweli. Ahmed Ally amefaulu wapi hapa?
Wewe utaiongelea timu gani zaidi ya Simba? Yaani utaiongelea timu gani zaidi ya Simba?
Kila mtu ni ubaya.
Ni kitu gani hivi unaweza ukanipa kitu chochote walichoanzisha Yanga afu kikata pakawi kama hii ubaya ubwela, mlima Kilimanjaro ule kibegi.
Kile kibegi kimeenda sana.
Kibegi cha maamuzi magumu. Umeelewa? Yaani vitu vingi tunaanzisha kispika, tumeanzisha sisi Simba Day yenyewe tumeanzisha sisi. Kila kitu sisi kila mwaka lazima tuanzishe jambo afu litembee. Haya sasa hivi tushaanzisha jambo lingine kwenye jezi tumeandika sanda. Tayari sasa hivi limekuwa gumzo. Kila kitu tunachoanzisha kwetu ni sanda. Yaani kila kitu cha Simba nururu. Sio, umeelewa? Kila kitu tunachoanzisha Simba ni ruru. Lazima kizungumziwe mtandaoni. Kwa hiyo si kitu cha kawaida. Mpaka sasa hivi tarehe zinatofautiana ngapi? Si siku moja. Sisi tarehe 3 au tarehe 4. Mpaka sasa hivi hamasa sisi tunaendelea nazo hizi. Wewe umesikia Yanga wana hamasa gani mpaka sasa hivi?
Wao wako busy na mechi za kwako.
Wako bize na mechi. Kwa hiyo sisi timu hatuko bize Misri. Wao South Africa, sisi tumeondoka Misri sasa hivi tuna wiki ya 3. Wao wameenda juzi, si walikuwa hapa hapa Avic Town. Wameondoka ndio kwanza wana siku 4. Umeelewa? Wamecheza mechi yao ile ya mchongo na wale Galaxy, TS Galaxy. Wameenda wamewaonea watoto wamepata goli zuri kabisa. Refa hataki, wamemshamnunua refa na offside hadi mechi za kirafiki wananunua.
Na sasa hivi kuna VAR hapo.
Umeelewa? Hapa kuna VAR sasa hivi. Unafikiri kitakachotokea nini? Kwa hiyo ni mwaka wa malalamiko. Yaani ni mwaka wa malalamiko, ndio maana ukaambiwa ubaya ubwela. Unaposema ubaya ubwela maana yake kila utakachotenda ndicho kitakachokurudia. Utakachokifanya ndicho tutakachokifanya sisi. Ndio maana neno ubaya ubwela. Ukiruka ukuta tunaruka ukuta. Ukiroga tunaloga, ukinunua mechi tunanunua mechi. Ukizima VAR tunazima VAR. Ndio msimu ukicheza mpira tunacheza mpira. Ukitia mguu tunatia mguu, ukitia kichwa tunatia kichwa. Ndio maana neno ubaya ubwela.
Mmepania kweli kweli GP.
Tuko vizuri sana msimu huu.
Club nataka tuzungumze hapa kama tawi lako la Unstoppable Karume kuelekea katika Simba Day, mnakwenda wapi?
Sisi tumejiandaa vizuri kwa sababu kwanza tarehe 29 tutafanya charity. Tutatoka hapa tutaenda kwenye kituo cha watoto nini? Watoto yatima.
Tarehe 29 mwezi huu.
Tarehe 29 mwezi huu tutaenda kwenye kituo cha watoto yatima, tutaenda kupeleka sawa mazagazaga ambayo mazagazaga kuna shabiki mwenzetu wa kanda ya Ziwa anaitwa Zedi Roast. Umeelewa? Zedi Roast huyu jamaa ni mshabiki wa Simba, yeye ndo amejitolea kidogo alichokuwa nacho, tutachanganya na sisi, tutaenda kuwaona watoto yatima kwenda kuwasaidia. Aidha inaweza kawa Kiwarani au inaweza kawa Salvation Army pale. Kwa kituo chochote sisi tutakwenda, tutaenda kupeleka kwa ajili ya kumomba Mungu, kwa ajili ya kuiombea timu yetu.
Na bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.